Lakini busara ya kiongozi aliamua akasema, pamoja na maamuzi yaliyoko hapa, timu ya mawaziri ipite tena kwenye maeneo yote. Nichukue tu fursa hii kukupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na chama ambacho kinasimamia serikali, kwa sababu toka haya yameanza kuna kazi kubwa sana ambayo mkoa umefanya na wilaya. Kwa hiyo kwetu sisi kama kamati ya mawaziri 8 wa kisekta, mmetupunguzia kazi, iliyobaki ni machache ambayo sisi tunakwenda kuyashughulikia. Mkoa wa Ruvuma unahusisha vijiji na mitaa 38 vyenye migogoro ya matumizi ya ardhi. Tumepokea hoja yenu ya kuwamegea, lakini tutahitaji kuwa na maamuzi ya busara zaidi tutakapokuwa tumepata uhalisia wa uharibifu na maeneo yale tunayowamegea na idadi ya watu watakaotakiwa kupata yale maeneo. Na katika hili tunatahadharisha watakaokwenda kuhudumiwa katika maeneo yale pale ambapo uamuzi utakuja, whether ni positive au negative, ni wale tu walioko sasa, kwa sababu kuna maamuzi unaweza ukayatoa watu wakaongezeka wakaongezeka wakaongezeka. Tunahesabu walioko juu watakaoshushwa chini na wale walioko chini kwa idadi yao, kwa sababu ni vijiji vitatu ambavyo vimetajwa hapa: Kilagano, Mgazini na Rugagara kwenye halmashauri ya wilaya ya Songea. Waambieni serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inawapenda sana, lakini tunaomba wawe wavumilivu pale ambapo serikali bado inaendelea kutafakari kwa kina kuona ile hatima ya ule msitu, lakini na wananchi wenyewe. Na tuwakumbushe wana Songea, halmashauri ya wilaya ya Songea, kuna kesi pale wananchi walishindwa, ni kwa sababu walikuwa wanahesabika ni wavamizi, na ni kweli walikuwa ni wavamizi. Kwa hiyo pale ambapo serikali inafanya maamuzi yake kutaka kuona namna ya kuweza kushirikiana vyema na wananchi wake, basi wakubaliane na maelekezo ya serikali ambayo tunatoa. Kinyume na hapo, watafanya serikali ifikirie mara mbili zaidi katika kupokea hoja na maoni yao. Kwa hiyo hilo naelekeza mkoa ulisimamie kwa karibu, na sisi tunaahidi mapema tu tutakuja, kwa sababu tumebakiza nadhani mikoa miwili, ni Mara na Dar es Salaam. Tukishaimaliza hiyo tunarudi tena hapa Songea, na ni mapema mwezi wa kwanza tutakuja hapa wikendi moja, tutakaa, tutajadiliana, tutaongea tulichokubaliana na tutakwenda site kwenda ku break news kwa wananchi. Kwa sasa waambieni serikali imeweka pending kwanza swala lao, lakini mapendekezo ya mkoa tumeyapokea. Niseme tu kwamba kamati ya wataalamu pia ilikuwa inahusisha ngazi zote kuanzia mkoa, wilaya na katika taasisi zetu ambazo tuko nazo, na kamati hii imefanikiwa kufikia jumla ya vijiji 38, kwa maana vijiji vyote ambavyo vilihitaji kufikiwa. Na katika mgawanyo ufuatao: kijiji kimoja kutoka Mbinga, vijiji 8 kutoka Nyasa, vijiji 8 kutoka Tunduru, vijiji 11 kutoka Namtumbo, alafu vijiji 10 Songea vijijini. Niwapongeze sana wataalamu wote pamoja na uongozi katika ngazi zote, kwa sababu ili ufikie mwafaka lazima kushirikisha wale walioko chini. Na katika hili tena, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni niruhusu niseme kwamba anayestahili pongezi nyingi nyingi sana ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa mkoa wa Ruvuma ameridhia hekta 33,132.24 kwenda kupewa wananchi kwa masharti ambayo tumeyasema. Eneo hili limemegwa sema kwa sehemu kubwa katika maeneo ya hifadhi na shamba la NAFCO na kubakizwa kwa wananchi kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Ili mpango wa matumizi ya ardhi pale lazima ufanyike, na katika kufanyika mpango wa matumizi ya ardhi, wananchi wanatakiwa kuwa watulivu ili serikali iweze kuwapanga vizuri. Tusipowapanga vizuri, manake ni kwamba unaweza ukawapa eneo kubwa wakalitumia hovyo, wakarudi tena kule kule kwenye hifadhi. Lakini kubwa zaidi, tunalo bwawa la Mwalimu Nyerere limezungukwa na mikoa kama 7 kama sikosei, na wilaya ziko 30, vijiji 3035 viko pale. Mpaka sasa ambavyo vimefanyiwa mpango wa matumizi ni 828, vingine havijafanyiwa. Lengo la kuvipanga na kuvifanyia mpango wa matumizi bora ya ardhi ili uoto wa asili katika maeneo yote ambapo kuna vijito vinavyoingiza maji katika ile bwawa la Mwalimu Nyerere uendelee kufanya kazi yake vizuri. Na nyinyi mko kwenye eneo hilo, Ruvuma wako wenzetu wa Njombe, Morogoro, Pwani, ambao wote wako Lindi, Mtwara, wote wanalizunguka lile eneo. Sasa tusiposimamia hiyo Miradi mikubwa ya kimkakati inayowekezwa katika taifa hili itakuwa ni maeneo ya makumbusho kwenda kuangalia kwamba tulikuwa na dhamira ya kuweka bwawa la Mwalimu pale kwa ajili ya kuzalisha umeme, lakini limeshindwa kukamilika kwa sababu sisi tuliopewa dhamana, sisi wananchi wa Tanzania tumekuwa ni chanzo cha uharibifu wa vyanzo vya maji vinavyopeleka pale, na matokeo yake maji hayapo na umeme tena hautazalishwa.